Unayemwona amefanya jambo limetoka kwa Mungu, achana na yeye.
Amen.
Kama unaona ulivyopokea la kwako, naye amepokea la kwake.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo hakuna haja ya mashindano.
Amen.
Ndicho Yohana anajaribu kuwaeleza wale watu, anaeleza wale wanafunzi wake.
Amen.
Halo, sikiliza, hapana mtu yoyote aweze kufanya jambo lolote isipokuwa amelipokea mbinguni. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakuna haja ya mashindano kwamba anabatiza ama habatizi. Kuna watu ambao leo hii wamechukiana wachungaji wenzao, kisha muumini wake alienda kanisa fulani.
Amen.
Hujaiona hao watu wametengwa? Hujaiona hao watu wamekasirika? Eti wewe umeenda mahali kuabudu na umeniaga tu vizuri na umeenda na nikakukasirikia, nikakuona hufai kuwa mtumishi wa Mungu, nikakuona unakengeuka. Maana yake ni mimi nashindana na wale watumishi, nataka wetu wajae hapa. Nataka nikwambie ni kweli kabisa, natamani kanisa lijae mpaka kule nyuma, lakini halitajaa nikishindana na mtu, litajaa nikikaa kwenye kusudi na hatima yangu Mungu alioniitia hapa duniani.
Ni kweli. Amen. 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 Amen.
Mashindano yanaua hatima. Mashindano yanagawanya hatima yako.
Amen.
Utagawanya nguvu ambayo unataka uiwekeze kwenye destiny yako, utaipeleka kwenye mashindano, and then utafika mahali ambako you will never, utakaa ufike kwenye hiyo hatima.
Kweli.
Ondoa mashindano.
Amen.
Ondoa nini? Mashindano kwa habari ya hatima.
Mashindano. Amen.
Akiinuka wewe mshukuru Mungu kwa ajili yake.
Amen.
Subiria wakati wako. Hata kama yeye amekuzidi, haimaanishi amekuzidi kwenye hatima yako.
Ndio.
Amekuzidi kwenye eneo la hatima yake. Na wewe ukiinuka naye atasema amezidi. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake kwa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Usiogope anapofanikiwa mtu kabla yako.
Amen.
Usishangae anapoinuka mtumishi kabla yako.
Amen.
Wewe ogopa kama utakubali akuzuie kwa habari ya hatima yako. Usikubali mtu aizuie hatima yako. Lakini kama anaongezeka na akuzuii, una shida gani?
Amen.
Yesu aliongezeka, watu wanamwendea, lakini sio kwamba amemzuia Yohana kubatiza, sio kwamba amemzuia Yohana kuendelea kuongezeka.
Ni kweli. Ni kweli.
Wanafunzi wake akainua mashindano. Akaendelea mstari wa 28 akasemaje? Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema mimi siye Kristo. Hatima yangu sio kuwa Kristo. Mimi hatima yangu ilikuwa ni kuitengeneza njia yake Kristo.
Amen. Amen.
Ndio ilikuwa kusudi langu. Kwa hiyo unavyoniona hapa, yeye anaongezeka, mimi hatima yangu imetimilika, kwa sababu mimi nilichoitiwa ni kumsaidia huyu aweze kupita vizuri.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo mimi nimeshafanikiwa. Wao walimuona baba yao hajafanikiwa, walimuona mwalimu wao hajafanikiwa.
Amen. Ndio. Ndio.
Kumbe fanikio la mwalimu wao ni kuitengeneza njia ya Kristo Yesu.
Amen.
Akawaambia, mimi niliwashuhudia kwamba mimi sio Kristo, bali nimetumwa mbele yake tu nitangulie, ila sio kwamba nitangulie ndiwe ndo Kristo. Ukienda 29 tutaona hapo vizuri zaidi. Anasema aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki wa bwana harusi yeye anayesimama na kumsikia aifurahia sana sauti yake bwana harusi.
Amen.
Anazungumza maisha yake personal Yohana. Nenda 30 tuone hapo angalau.
Amen.
Basi hii furaha yangu imetimia. Unasikia hapo?
Amen.
Anasema furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi bali mimi kupungua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji watu kama Yohana, watu ambao hawana
Amen.